Zanzibar, Zanzibar, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. ACT tu tayari kuongoza mapambano, ACT tuko tayari kuongoza mapambano. Ndicho chama chenye ari kutetea nchi yetu, ndicho chama chenye ari kutetea nchi yetu.
ZanzibarMoja, ZanzibarMpya, MamlakaKamili. Shusha tanga, pandisha tanga. Safari, safari. Haya, kikao hichi maana yake kwamba tunachagua viongozi, safari iendelee. La kwanza naomba niwashukuru, maana hizi shukurani watu wanaona ni kitu cha kawaida tu. Kushukuru bwana ni muhimu kwa watu ambao wanafanya mambo kwa hiari yao. Nani kalipwa hapo? Nani kapewa nauli na mvua hili? Na wengine mumevuka kutoka kule Uzi, jamaa zangu hapo. Kwa hivyo kushukuru ni muhimu sana. Na washukuru kwamba mmefanya juhudi, kwa sababu lile linalolifanya si suala lenu nyie, ni suala letu sote. Na kila mara nikizungumza na wananchi husema ni suala la kizazi kijacho. Tunapofanya haya tunaofanya ya siasa, hatufanyi kwa hatima zetu, ni kwa hatima ya kizazi. Nadhani nishawahi kusema ukumbi huu na pengine kwamba sisi 64 tulikuwa wadogo. Mimi nilikuwa namaliza darasa la 7. Sasa ukitizama 64 na 2024 ulikuwa unaona ile mbali mno. Sasa juzi nilipokuwa nahutubia kule bara, huambia hebu tukengeuke tutizame miaka 60 hivyo ishapita kule, halafu sasa itizame miaka 40 ile. Wengine humu tutakuwa tunaendea magoda, wengine tutakuwa hatupo, Mungu atuweke tuyaone. Lakini sisi ndo tunachowajibu kutengezea hao wanaokuja huko. Sasa mapinduzi yalivyotokea, sisi tukiwa shule, mimi nilikuwa Youth League. Wazee watu wazima mnajua Youth League darajani. Nilikuwa kijana mimi wa Afro Shirazi na kwenda darasani pale na twangwa siasa za Kiafrika. La, babu zetu waliteswa wakafanya watumwa sijui. Nikafika stage mimi ndugu zangu mpaka nikawa mwenyekiti wa umoja wa vijana sekondari Betras. Baadaye nikawa mwenyekiti wa umoja wa vijana Lumumba form 5 na 6. Baadaye tukaenda chuo kikuu Dar es Salaam, nikawa ndo kiongozi wa Wanafunzi 11 akiwemo marehemu Maalim Seif. Tulikuwa tunaamini kwamba mapinduzi na ndio vile vilivyotegemewa yamekuja yabadilishe maisha ya Wazanzibari, yaondoe ubaguzi, uhasama na hatimaye tuishi maisha ya kibinadamu na kiulimwengu. Njaa iondoke, tupate ajira, afya, elimu, maji. Na marehemu Mzee Karume kajitahidi kwa kiasi chake, alituwekea misingi kuonyesha hilo lilikuwa ndo lengo lake. Mimi nakumbuka maji bure, afya bure, elimu bure, au sivyo zangu? Mimi namaliza chumba cha 7 naingia sekondari, ndo mapinduzi yanatokea 63 zile kuingia 64. Marehemu Mzee Duni ananiuliza, Juma, kesho kutwa kutakwenda sekondari kuna kulipa huko, tutapata wapi pesa? Kama sijasahau, mwezi wa Machi Mzee Karume akatangaza elimu bure. Kama si elimu bure, mie nisingesoma, ningekuwa nishatoka mgongo kwa gunia pale Malindi. Ndo ajali yetu, au sio? Kubeba magunia na kuvua. Lakini kwa sababu ya mabadiliko hayo nimepata nafasi leo naitwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo cha upinzani. Sasa mungejiuliza, huyu alokuwa kada wa Afro Shirazi mdogo leo mpinzani mkubwa, kuna nini? Nimekuwa mpinzani kwa sababu nikikumbuka yale tulokuwa tukisomeshwa kwamba ni malengo ya mapinduzi yamepotea. Na nilikuwa namwambia mwenyekiti hapa, nyie watu wakati ndio wana mapinduzi kindakindaki. Mara nyingine huwa si vizuri kusema ule uchungu wenu nyie kule Bambi mkachukua wamanga mkatia kwenye matanuri kwa uchungu, si hadithi nzuri kuzisema. Kwa hivyo kama uchungu wa mapinduzi, wilaya ya Kati au mkoa wa Kati muwe nambari 1 kutetea. Leo miaka 60 tuna njaa kali. Leo miaka 60 mnajua watoto wetu wanavyosoma. Leo miaka 60 bado tunagombana, tunafika stage wa Zanzibari, kijana kapewa bunduki Makunduchi anakwenda kumpiga Mtumbatu na Mpemba. Ndio lengo la mapinduzi hilo. Mara nyingine unaona aibu. Ndugu zangu wale masahibu zangu Warabu, jioni pale kavaa kanzu kaweka 4, simlitaka utawala, haya uwaneni. Mnanielewa? Kwa hivyo malengo ya mapinduzi yamepotezwa, watu hawazungumzi tena. Sasa tunazungumza, mtatutambua, huyo sie, huyo si mwenzetu. Ukenda shule na mtoto, huyo si mwenzetu. Yaani mwalimu wa skuli pia anakubagua. Mwalimu wa skuli alikuwa ndio mtu anayeheshimiwa na wote. Hata uchaguzi ulikuwa wanaosimamia uchaguzi walimu wa skuli kwa sababu ya heshima na uadilifu wake. Leo mwalimu wa shule anakutizama wewe kwa sura ya mpinzani. Mzee Karume alifika stage akatulazimisha tuoane Waarabu na Waswahili kuondoa fitna. Leo sera ya CCM ni kubagua, ni sera tena. Hata haya hawana, wanakaa juu ya majukwaa wanasema tuna tatizo la msingi, na tatizo la msingi tunahitaji kuleta mabadiliko.
Na kitachoweza kuleta mabadiliko ni chama cha ACT Wazalendo. Tunataka mabadiliko ili tujenge taifa moja lenye sura mpya na mamlaka kamili. Hii slogan tunayosema hizi kibwagisho hiki. Mzee Karume, ndugu zangu, kwa waraka, kikao cha kwanza cha Baraza la Mapinduzi tumepindua kuondoa ubaguzi. Na kuanzia sasa, nao wewe waraka, si kwamba nasema kichwani mwangu. Kuanzia sasa hakuna mtu atakayebaguliwa kwa asili yake, kwa rangi yake, kwa alipotoka, kwa itikadi na dini. Sote ni Wazanzibari, na hayo matendo aliyofanya Mzee Karume alifanya kuonyesha hivyo. Akafika stage akasema, hata nyumba nzuri yenye sakafu hamna, kajenga na majumba humu mupate bambi hapo mpaka leo. Sasa nikisema haya huwa nasema kwa uchungu kwamba tumekutwa na nini hivi sasa ninavyosema, tayari makambi wenzetu wanaanza kuweka makambi waje wapate watu wa kupiga kura haramu. Halafu mpaka lini? Yaani na miaka mitano ijayo na miaka mitano yapo. Nini maana ya kudai mapinduzi? Ndo haya. Sio. Na mimi ni mmoja katika hao nilokataa kwamba hivi sivyo. Nimesimama na wenzangu kina Maalim Seif, hivi sivyo. Na nasema tena kwa sauti, Dr. Hussein, hivi sivyo. Tunahitaji kuwa na mfumo tulokubaliana wa kupiga kura. Anayeshinda atangazwe, hata kama jiwe, madamu watu ndio wanamtaka basi litapigwa kofi. Ndio anayetaka watu akae miaka mitano, alafu tunarudi tunakutizama, bosi we, miaka mitano umefanya nini? Hata kile choo pale skuli umeshindwa, kaa upande. Watu wanasema hivyo, si kwa kutaka mtu fulani au kuleta jeshi lazima. Sijaona hapo duniani uchaguzi unapigwa kura, jeshi liko mitaani. La, naona aibu kama kiongozi wa chama, naona aibu kama Mzanzibari. Tunataka tufanye siasa zilizo huru. Wazanzibari waungwana bwana. Umekwenda wapi akhe uungwana wetu? Sharia ya kitambulisho, wazee wangu, sharia ya kitambulisho hakuleta Babu Musa. Ni serikali yenyewe ndio ilosema kutakuwa na kitambulisho cha kukutambua. Tena kitambulisho chenyewe cha ovyo tu, ati Mzanzibari mkazi. Mimi si mkazi bwana. Babu dunia ta. Mie kwetu Kibeni Mkwajuni, nimezaliwa na baba yangu na asili yangu ni asili ya visiwa vya Tumbatu kwa karne na karne. Unaniita mkaazi? Mkaazi manake siku moja hata ukaende kwao. Pamoja na hilo hatuna budi, maana hatuna madaraka haya. Wewe umetunga sharia, wewe umeweka utaratibu, mimi mwananchi nastahiki kupewa, na umesema kama sikupewa nastahiki kushtakiwa, si kweli? Sasa wewe uliweka sharia unanziwia nisipate kitambulisho. Tuna matatizo, tuna matatizo. Na mimi nashangaa wale wanaoitwa masheha na viongozi wakaweza wakaona kwamba ati hivyo ni sawa. Si sawa. Kwa hivyo wazee wangu, nimekuja kueleza machache hayo kwamba Tunahitaji tupate viongozi, ndo nyinyi. Mimi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nishafanya nilichoweza kufanya na majela nishakaa na kufukuzwa na wapi, lakini kwa sababu itikadi ile ya mapinduzi kwamba sisi ni watu na hapa ndo kwetu, na kweli hapa ndo kwetu, hatuna kwengine, nilifahamu nikakataa kubaguliwa. Wananchi wa Zanzibar wamechoka siasa za kibaguzi. Sasa jana, bahati nzuri, nampongeza Dr. Nchimbi, katibu mkuu mpya akachaguliwa. Na jana wakati anasalimia watu wenzake pale CCM, katika kushukuru akasema, na yule ni kada wale, namjua tangu Paonia, Dr. Nchimbi, na yeye ana misimamo yake huko. Alipokuwa kwenye chama, kuna wakati akakosana nao akamtimua, baadaye tena akarudishwa akapelekwa ubalozi, na wale wameona anaweza sasa, kawa katibu mkuu wa chama mpya. Amesema jana, namtizama na kwenye kisimu changu ninacho, anawauliza CCM, nataka serikali ya maridhiano? Ehe, tunataka. Anasema kamuuliza Dr. Huseni, unaonaje serikali ya maridhiano? Akasema ndiyo muhimu na ndio itakayotuunganisha. Anasema yoyote, haya ndo nimeyapenda, yoyote anayefikiri kwamba serikali ya maridhiano ya umoja wa kitaifa haifai, huyo ananuka damu. Si yangu hayo, kasema yeye. Viongozi wetu waliopita hawakutaka siasa za uhasama, na nyinyi mnakumbuka hapa siasa za uhasama tulikuwa hatuzikani, anawaambia. Kwa hivyo serikali ya umoja wa kitaifa ndio ufumbuzi tulochagua Wazanzibari na tukaiweka kwenye katiba, na kwamba mfumo huu hawezi mtu kuubadilisha mpaka aje atuulize kwa kura maoni. Mungu amrehemu Maalim Seif na Bwana Amani Karume, yeye uhai. Walijua kwamba wakiacha wazi, na maneno mengine naogopa maana watu watasema natukana, kwamba wakiacha wazi watakuja wana haramu waikatae. 2015 mpaka 20 wameikataa, lakini kila wakitaka kubadilisha, wakifungua yale makaratasi, kama mnataka kubadilisha kawaulizeni wananchi. Ipo kikatiba. Muhimu tushindane kwenye sanduku cha kura, nani kapata viti vingi, alopata viti vingi na kura nyingi za rais, we tangulia. Namba mbili, basi wewe na wadhifa huu. Imeelezwa vizuri. Sasa anapokuja mtu kitu alichotunga mwenyewe hakiheshimu. Sheria zimetungwa na CCM, hatupo. Sheria za uchaguzi zimetungwa na CCM, hatupo. Wanatokea watu wao walozitunga wanazivunja. Ni aibu kwa Wazanzibari. Kwa hivyo mabadiliko, wazee wangu, ni mabadiliko ya kutaka kujenga hatima njema kwa kizazi chetu kijacho. Sisi tufanye, wao waje waishi maisha ya maana. Muda niloishi mie, mara chache nilosikia jamaa mie leo nimeshiba, mara chache. Chaguzi zimepita, tawala zimepita, leo tunanuka njaa, leo miaka 60, kwa sababu serikali haina muono kuona umuhimu wa watu. Wakati wa Mabudu Jumbe hapa na kina Mzee Karume, chakula kilikuwa siasa.
Mimi nishakuwa katibu mkuu wa Wizara ya Biashara, ndugu zangu, kama miaka 6 mpaka 8. Mara baada ya Mzee Jumbe kujiuzulu, akaja Mzee Ali Hassan Mwinyi. Nilikuwa mimi ndo msimamizi wa utendaji Wizara ya Biashara. Tukabadilisha kila kitu. In fact kuna wakati nilibadilisha hata waziri simwambii. Kulikuwa waziri wangu anaitwa Anosh Bilali, alafu akaja Dr. Salmini. Fumua fumua tu. Maisha yakabadilika kidogo. Leo bado tunazungumza njaa. Tunaelewana? Tufike siku suala la chakula na maisha ya watu kupata maisha ya maana liwe ni hadithi, na hili litakuja tukiwa na mfumo wa haki wa uchaguzi ulio huru na wenye kuheshimika. Maana ukifanya tunakutoa, ukifanya vizuri tunakuacha. Lakini uchaguzi wa magugu, nani atajali na wewe hukujua kwamba umekubaliwa hukukubaliwa? Ndugu zangu, chaguaneni. Mie nimekuja kukufungulieni mkutano wenu. Ujumbe wangu ni kwamba tuchague viongozi wazuri, tuwe wamoja, tukishapiga kura tubaki wamoja. Yule anayetufaa kutusaidia safari tumpe nafasi asogee mbele, twende kwenye mkutano mkuu, tuchague viongozi wa taifa, tujiandae kwa uchaguzi mwakani. Matumaini yangu kwamba uchaguzi wa mwakani utakuwa tofauti, kwa sababu sura ya kina Dr. Nchimbi asaa na Mama Samia hawatoruhusu chaguzi za kuuana tena. Sitegemei. Hakuna hapa huyo si mwenzetu, sote ni sisi kwa sisi, tujachaguane tupate viongozi ili safari iendelee. Baada ya kusema hayo, natamka mkutano umefunguliwa. Asanteni sana.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda. Ahadi
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.